Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, unaambiwa Diamond Platinumz atishiwa maisha na msanii mwenzake, ila msanii huyo bana ni msanii kutoka nchini Marekani na ni msanii ambaye anafuatiliwa kwa ukubwa sana. Jambo hilo limeweza kuzua balaa kubwa, lakini yote ya yote, kwanza niweze kusema shukrani sana kwa serikali yetu, kwa sababu saizi ukimtukana mtu, ukimfanyia mtu baya, ukimtisha mtu kwa message, basi jua kwamba lazima tu sheria itafuata mkondo wake. Na tukizungumzia katika message ya kitisho ama ujumbe wa kitisho, basi naweza nikazungumzia kwamba ni jambo ambalo kwanza humtoa mtu kwenye mudi, lakini pia humfanya mtu awe na hofu, mashaka, lakini pia aishi kwa wasiwasi, kwa sababu muda wote anajua anaweza kafanyiwa kitu kibaya. Ni jambo ambalo halifai kabisa. Sasa Diamond Platinumz, unaweza kujiuliza sana kwamba ni star mkubwa sana Tanzania, lakini pia ni moja kati ya wasanii wakubwa nambari moja nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, Afrika kwa ujumla, naweza nikasema hivyo. Hata dunia pia kwa sasa inamtambua Diamond Platinumz ni nani. Sasa mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, unaambiwa watu wakikuchoka wanakuchoka kweli kweli. Sasa imekuwa ni tofauti sana kwa upande wa wasanii kuweza kupeana vitisho vya vifo, yani kwamba mtu anakutisha kwamba labda atakuua, atakufanya hivi na vitu kama hivyo. Hapo ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa ni mambo ya adimu sana. Sasa story kubwa iko hapa hapa kupitia King Po TV. Tafadhali sana endelea kuwa nami mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kubonyeza mambo fulani yale ya kulike, ili mradi mambo yakae poa na wengine pia waweze kupata kuona video hii hapa. Ila ni kuombe tu kitu cha kwanza na cha muhimu sana, tafadhali sana waweza kutembelea kule Instagram account yetu ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukifanya hivyo anza na kutufollow na ukitufollow back, ukifollow na sisi follow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, unaambiwa mambo yamekuwa ni makubwa sana, ila cha ajabu sasa dunia hii jamani, Mwijaku ndiye ambaye amekuwa mtetezi wa kwanza kabisa kwa upande wa Diamond Platinumz kwamba hapaswi mtu kutishwa kifo, yani mtu kutishwa kwamba atauawa na vitu kama hivyo hapo haipaswi kabisa. Sasa bwana, kupitia akaunti ya Instagram ya Mwijaku ameposti, lakini pia kuna baadhi ya watu wengi sana pia nao wameweza kuposti jambo hili hapa la kumuhusu Diamond Platinumz na kuweza kupewa kitisho cha kifo. Sasa tukianza kwenye akaunti ya Instagram ya Mwijaku, yeye kuna picha ambayo ameweka. Picha hiyo ni ya jamaa mmoja ambaye anaitwa Skin Boy ambaye ni msanii kutoka Marekani. Aliweza kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram, huyo Skin Boy akaweka bunduki bunduki nyingi pale na risasi, and then akaandika namngojea Mondi kwa hamu. Ikumbuke kwamba kipindi hicho Mondi hajaenda Marekani, kabla hajaenda Marekani. Kwa hiyo jamaa huyo akawa ameweka bunduki hizo na kuweza kuandika hapo kwamba namngojea Mondi kwa hamu sana. Sasa Mwijaku yeye akaja kuweza kupost na kuandika caption hii hapa ambayo na kusomea kwa utaratibu na kwa ufasaha kabisa. Tukiachana na ushindani wetu wa ndani kwa ndani, linapokuja swala la uhai wa mtu kutishiwa au kufanyiwa dhihaka, hapana. Huyu mpumbavu Skin Boy anatakiwa kujua hakuna Mtanzania anayeweza kumtazama na kumkubali kwenye huu pumbavu wake. Huwezi kumtisha mtu, huwezi kumtishia uhai mtu ambaye ana haki ya kuishi na kufanya lolote katika dunia. Kwa hili hapana, nasimama na homeboy na anaweza fanya lolote, hata kuroga. Ikiwezekana huyo Skin Boy naweza kumroga. Stay away from him. Asifikirie kuwa ushindani wetu wa kimziki huku ndani basi akahisi tunachukiana hadi kwenye masuala ya uhai wa mtu. Hapana, akae mbali na kijana wetu kwenye hili. Hapana, nasimama na Mondi. Kigoma wazee na wapa salamu muda wowote, simu zitaita niwape maelekezo. Ebana, ujumbe huo kutoka kwa Mwijaku kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kusimama na Diamond Platinumz, lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kulike video ujumbe huo ni pamoja na Harmonize, naye kaweza kulike na kuweza kuonesha kwamba amekubaliana na Mwijaku kuweza kuungana na Diamond Platinumz. Huyu jamaa pia Nikasema sio mbaya, ikabidi niweze kwenda kuhakikisha kwenye akaunti yake ya Instagram na kwenda kuangalia bwana, nikakutana na ujumbe huo huo ambao ameweza kuandika, ambao aliweza kuposti Mwijaku kwamba ni kama jamaa anakwambia anamngojea Mondi kwa hamu kwa ajili ya kuweza kummaliza kabisa. Hii ni tishio la msanii kwenda kwa msanii mwenzake, ni jambo ambalo linashangaza sana, lakini pia ni jambo ambalo linaogopesha sana. Najua wasanii wakifika hatua kama hizi inakuwa ni mtihani, japo sababu kubwa mpaka sasa haijajulikana kwa nini jamaa aliandika hivyo, lakini ukipitia katika akaunti yake ya Instagram utagundua kwamba ni jamaa ambaye hamkubali kabisa Diamond Platinumz, na sababu kubwa haijulikani, ila kuna moja ya video ambayo aliposti mshikaji na kuweza kuandika caption fulani hivi ya kumhusu Mondi kwamba anamchukia. Kuna baadhi ya watu akasema kwamba huyu jamaa huenda labda Mondi aliweza kutoka na mtu wake, so jamaa anataka kufanya kisasi, kulipa kisasi. Mambo yamekuwa ni mazito kweli, lakini pia mambo yamezidi kuwa ya kuchanganywa, kuchanganya habari, kuchanganya vichwa vikae na kubaki katika hali ya sintofahamu. Sasa tunajua kwamba kwa sasa pia Diamond Platinumz naye yuko Marekani, takriban kama siku 4 hivi tayari amewasili na ameweza kufanya show zake mbili tatu, lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hajafanyiwa kitu chochote kibaya, na tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu Diamond Platinumz aweze kukaa vyema katika upande wa planning zake zote za kazi zake. Sasa hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV utakuwa na lolote la kuweza kuliandika, basi tafadhali tu hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha comment zako, mambo yakae poa kabisa. Bwana, kwa upande wako jambo la kutishiwa maisha na mtu unalichukuliaje?
Ni baya sana kwa sababu huwezi jua atakuja kukufanyia kibaya saa ngapi, na sio vizuri.
Okay. Na unadhani kwamba sababu kubwa inawezekana ikawa ni ipi ya Diamond Platinumz kuweza kutishiwa maisha?
Labda wana chuki tu. Wana chuki tu, labda chuki binafsi hivyo, kwa sababu mtu hawezi kutisha maisha, hajawahi kukaa naye useme labda wamefanyana vitu vibaya, hapana.
Okay. Na unajisikiaje kwa kuona msanii wako ambaye huenda unamfuatilia kwa namna moja ama nyingine akapewa vitisho kama hivi?
Tunajisikia vibaya kwa sababu hata hivyo yuko huko mtu unakuwa yani hatuko comfortable kwamba mtu yuko sehemu fulani alafu kuna mtu anamtishia, wale dakika mbili risasi ndio walivyo. Kwa hiyo tunaogopa.
Okay. Uliona post hiyo kwa Mwijaku?
Niliiona, ndio. Nimeiona.
Mwijaku anasema anaungana na Mondi. Hii kwa upande wako unaichukuliaje?
Ndio, lazima uungane naye kwa sababu uhai ni kitu kidogo sana, kinaweza kupotea na kinaweza kuwepo pia.
Okay. Kwa lolote lile ambalo unaweza kumalizia ba kuweza kwa ushauri?
Wamarekani watulie tu, show ndo kwanza zimeanza tua hizo, yani sasa hivi ni Watanzania moja kwa moja, ni Marekani show. Kwa hiyo watulie tu Na bunduki zao.
Au sio? Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, hata wewe pia unaweza kudondosha comment zako hapo chini ukatuambia kitu gani ambacho unaweza kumshauri Mwijaku mara baada ya kuweza kuungana na Mondi, lakini pia unalipi la kuweza kumwambia Diamond Platinumz dhidi ya jamaa huyu ambaye ameweza kumtisha maisha. Lolote lile hapo chini sehemu nzuri kabisa katika comment. Na hii ni King Po TV, the best quality.